Guys, good morning or good evening wherever you are. Make sure kama wewe ni mgeni, kindly subscribe kisha ulike. Guys, iko hivi. Mnakumbuka vizuri tangu Bravo ashikwe hakuwa anaombewa, hakuwa anaongea. Kama si ile maombi tu ndio ilimfanya akaongea. Bravo hakuwa anaongea guys. Then hiyo muda yote, mateso yote Bravo amepitia, hakuna siku hata guni mmoja amejitokeza kukuja kufightia Bravo. Ni wale tu walikuwa wanatuma threats but hawajaifika kwa studio. Then immediately maombi wameomba, Bravo akaanza kuongea. Ameongea akareveal mambo mingi, ametoa siri mingi sana yenye hatuku expect. Then immediately amesema tu anataka kwenda area 1, aenda aoneshane kule house girl ako. Hiyo ndio time Charles amejitokeza. Charles amekuja immediately, Bravo ameanza kuongea, anasema anaenda kuoneshana penye house girl ako. Ni nini inaendelea guys? Mbona Charles hakukuja wakati hiyo mwingine? Then wakiambia Bravo asiende aoneshane location azinapeane penye aseme kwenye house girl ako wamwendee, ako like no, lazima tuende wote. Then immediately wamesema wanaenda, Charles akajitokeza. Guys, let us hope kuna venye unashikanisha dots. Ebu mshikanishe dots. Juu mi naona immediately Bravo ameongea, lazima kuna communication iko mahali wana communicate na our goons kuinform venye kunaendelea. That's why unaona Charles amejitokeza. Kumaanisha hata wakienda kule area 1 ama area 2 kuokoa ule msichana, huyo msichana hayuko huko. Charles ashamuhamisha. That's why unaona amekuja kuattack nani? Elvis kwa studio. Unaona? Kwa nyumba yake kumwattack, kwa communicate kuwa wako area. So Bravo akona chenye anamaanisha. Bravo si eti anasema anaenda kupeana information. Bravo kuna kitu anajua but anacheza chini. Ameamua kuongea but mi naona ni kama ni setup. Anataka wao kina Senior Dave waende huko. Charles ashajipanga na magaidi. Once watafika hiyo territory watakuwa attacked. Na wakiatakiwa, hiyo ndio chance Bravo atapata ya kufanya nini, ya kuhepa. Jiulizeni Charles ametoka wapi? Na mbona amekuja saa hii wakati Bravo ameongea? Na ni nini inaendelea? Na ni nani amekuwa akipass information? Na mbona Bravo anajishinda kuinsist waende mission wote? Guys, kuna maswali hapa na bado mtajua na mtasikia guys. Let us hope hakuna kitu mbaya inaendelea. Then Elvis mara mingi tumeshinda kumwambia afunge mlango asikii. Tumeongea afunge mlango asiifungulie kunza asikii. Hiyo nyumba yenye Elvis ako saa hii hakuna mtu anajua. Juu ni juzi tu amekuwa akichangiwa na Champe, at least waishi mahali pamoja, watafutiwe kanyumba waishi mahali pamoja. Hata wiki haijaisha tangu wachangishe hizo do. Wiki moja baada haijaisha tangu wachangishe hizo pesa, wakatafuta nyumba. Hakuna mtu yote alijua penye nani Elvis anaishi na Champe. But tunashangaa sana Charles amejua hiyo place. Amejua aje kwenye Elvis anaishi? Elvis ako na microchip ama ni nini imefanya ajue? Acha hivyo wanadanganya ati Dave ndiye alioneshana. Dave hawezi oneshana penye Elvis anaishi. Inaweza kuwa ako na microchip. Ama wakati walikuwa kwa live wakichanga pesa at least waanze maisha upya, ni nini ilifanyika? Nani Elvis aliacha nini simu yake location ikawa on wakamtrack ama ilikuwa aje? Na mbona wakati wamefika kwa Elvis amemtesa tu, kwa nini hajamkidnap? Kumaanisha ana target Freddy na Senior Dave. Hao watu wasipokuwa tu very keen, kuna mmoja anaenda kupotea na kumtafuta itakuwa ngumu. Sijui ni nani atamtafuta. Guys, mimi na suggest wasijaribu kukubali Bravo aende mission. Wasijaribu kuenda mission na Bravo. Kuna njama imepangwa na hii njama si rahisi. Hii njama ni ngumu. The strongest are going to survive. But hao wengine, kumbuka nani hajapatikana. Then si ati hao watu ni wajinga, these goons si ati ni wajinga, wanaenda tu kimalenge kimalenge. Kuna kitu washapanga. Si ati wataenda tu kwa kimalenge kimalenge. Of course walijua wakati watashika Bravo itabidi wahame territories. So kuna changes ziko huko. Bravo hata hajui chenye anasema. Bravo anaamini msichana wa kazi yako huko, but hayuko huko guys, believe me. Hata wakienda Pale Bravo alimwacha hayuko, Charles ashamuhamisha na kuna evidence ya kutosha Charles amemhamisha. Hiyo immediately ameattack nani? Elvis, kumaanisha ashamuhamisha. So anatafuta tu venye watafanya nini, watarescue Bravo. Kumbuka Charles ako na machungu. Kitu ya kwanza alifanya kazi na Senior Dave. Wakati alifanya kazi, kazi yake ikapotea, akasimamishwa zina, akapewa suspension juu alikuwa anafanya private work, unaona, hakutumwa na serikali. So wakati alisimamishwa, akaona ni vizuri ajiunge na goons juu serikali imempatia nini, imemsimamisha kazi. So after kujiunga na goons, mwenye alikuwa anataka, mwenye alikuwa nadhani atakuwa boss, boss akashikwa. So hiyo ni machungu ingine part 2. Then ako like ana maisha, ana mahali pa kuishi. Then to make the matter worse, anajaribu kufurahisha goons. Huyu Charles anajaribu kufurahisha goons, yani kuwaonyesha ati anafanya kazi na wao pamoja, but they are going to kill him. Anawafurahisha, yani kujiprove ako right kuwa hiyo siku Bravo alipotea hakuhusika. Yani anajaribu kujitoa kwa mtego kuwa hakuhusika hiyo siku Bravo alipotea. So magoons wako like, mbona boss apotee abaki? So yeye ndio kitu unaona anajaribu kujidefend huko wasimwangamize. Juu huku kwingine anatafutwa na Dave na kule kwingine anatafutwa na goons. So hii kitu yenye amekuja kufanya si ati ametumwa, ni kitu amekuja kufanya, anajua the goons are going to watch. Na si ati ni mjinga akiingia kwa Elvis. Amekaa kwa studio ya Senior Dave for so long, amekaa na Elvis for so long. So wanajua masaa ya kurecord na masaa yenye warecord wanaekanga kamera. That's why unaona hata akifanya ashtuki. Hizo onyo zenye anapeana za kuhusu Freddy na Senior Dave anajua zitafika. Guys, hii mission ni ngumu bado. Kuna mambo fiche hapa. Hii mission msipochunga Bravo atapotea. Venye mimi naona Bravo atapotea. Wasipochunga Bravo atapotea. Hiyo ndio target. Charles ashapeana signal. Na si ati Charles wakati aliattack nani, si ati venye aliattack Elvis alikuwa peke yake. Charles alikuja kama ako full. Alikuwa ameacha mbogi ingine nje. Of course the audacity mpaka akafika, akakaa, wakapiga story, akakula na akakunywa. Ndiye akaanza drama. Unadhani hakuwa hata anashtuka? Mbona hakuwa anashtuka? Security ilikuwa nje. Of course ako na kikosi chake kilikuwa nje. So hata alijua in case of anything kuna security iko nje. Elvis naye alikuwa mjinga. That time alikuwa na time mzuri. Mtu amekupatia sumu, baada amerudi kwa nyumba yako. Mbona hakutext? Hata ange text tu Freddy amwambie mtu mwenye mnatafuta ndio huyu amejileta, ama text nani? Dave. Kama hata alipata simu zao zilikuwa on, angewa text. But mi sijui ni kufunikwa akili ama they are just after content, I don't know. But hapa kuna mtu atakufa wasipochunga. Hiyo ni shauri yao, mambo na kufungulia goons. Tumeongea, tumechoka. Who are we going to blame? Guys, thank you for watching. Kama unajua huja subscribe, make sure you subscribe, alafu like, ikiwezekana share. Thank you, bye bye.